Karibu mwananchi wangu.
Asante mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba, kwema utokako?
Sio kwema mwenyekiti.
Kuna jambo gani tena huko ambalo limetokea?
Mwenyekiti, hivi inawezekanaje babangu kulazimisha mimi kuolewa na mwanaume ambaye simpendi?
Hapana, inawezekana vipi akulazimishe kuolewa na mwanaume ambaye humpendi? Lakini usiwe na wasiwasi, kwa kuwa mimi nipo, nitalikomesha hili swala, ila naomba unisaidie jambo moja.
Mwenyekiti, hata ukitaka mimi nitakupa.
Hapana, sio hela bana.
Kuacha vijana kule kuna ile shamba kubwa la miogo.
Haki ya Mungu, yaani nyinyi wananchi katika hiki kijiji mtakuja kuniua, mtakuja kufa siku sio zangu. Kila siku matatizo, matatizo, matatizo tu. Haya, wewe nisikilize sasa, nenda nyumbani kwanza, alafu na wewe twende unipeleke huko shamba.
Habari za huko?
Nzuri.
Mama anaendeleaje?
Mzima.
Maana mama jana kanipigia simu ananiambia mwenzako analia huku vibaya mno, anataka aje huko. Unadeka wewe. Haya, karibu. Vipi, una njaa sana?
Ah, mimi sisikia hata njaa, nilishakula.
Una njaa sana?
Nilishakula mbona.
Oh.
Wangu huyo.
Karibu mme wangu.
Asante.
Mme wangu, nilijua tu kama utarudi.
Na uongo wako ulijuaje?
Nijuaje si umesahau simu?
Sasa mke wangu kweli unaniacha mimi natoka hapa paka nafika kule, wewe alafu umeshakumbuka, ila sio vizuri.
Yaani simu nimebakiwa nao kwa sababu nilitaka niangalie katika hii simu anapiga nani?
Sasa unafikiri atapiga nani zaidi yako?
Atapiga nani? Wasiwasi ndo akili. Uko unakoshinda unashinda mjini mme wangu. Nitajuaje kuna watoto wazuri huko, nitaka nijue.
Hivi unafikiri kuna mwanamke mzuri zaidi yako?
Wamejaa kibao, ndo mnasemaga hivyo hivyo.
Hapana. Na ndio maana wewe ni namba moja. Ndio maana nimekuchagua wewe. Kuwa na amani.
Usinipambe hivyo. Kwanza subiri. Shemeji yako alikuwa kwenye basi ndo kashafika huyu Sada. Sada, msalimie shemeji yako.
Oh, shemeji.
Na shemeji.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Vipi lakini utokako? Kwema?
Kwema kabisa na nakusalimia.
Tunashukuru sana zimefika. Mke wangu.
Naam.
Basi mimi niwaje niende matembezi mara moja.
Unaondoka?
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mume wangu, usisahau baadaye kuniletea nguruka. Unajua? Leo nina ratiba ya kupika ugali jioni. Nataka nguruka.
Samaki samaki upendi vinguruka. Mimi vinguruka mwenzako sasa vinaniumizaga tu.
Sasa mimi sina kula mimi, wewe utakula basi na maharage.
Ah, bwana mke wangu naona unanikosa wewe kila siku wewe nguruka. Na mimi basi nipata mimi basi ona mimi nitanunua samaki alafu nitakununulia nguruka. Na mimi nitanipikia vizuri.
Sawa.
Baba, na mimi zawadi yangu sisahau.
Takuletea mwanangu, eh?
Ndio maana nakupenda babangu.
Nakupenda pia.
Afu wewe hivyo kwa unajitambua kweli wewe? Kwa sababu mmeona mimi nimemwagiza babako nguruka ndo naona mwambia akuletee zawadi, hela umempa? Naongea na wewe, hela umempa? Wewe unisikie ninachokuuliza? Hela umempa wewe babako? Alafu nisikize wewe mtoto wewe. Mimi sio mamako, koma kuniita mamako. Mimi siwezi nikakuzaa mtoto kama wewe. Alafu hivyo vyombo hivyo vita usinitumbulie basi mkono. Osha vyombo hivyo, muone kwanza. Tabia mbaya tu. Eti niletee zawadi, zawadi umempa wewe hela.
Nisubiri hapo nakuja sasa hivi, sawa?
Wa vipi mkali hapo? Sema familia unazingua. Haiwezekani kuja mazingira afu hujarejesha mrejesho ndo nini sasa?
Sasa mwenyewe kichwa kinaniuma sana nikikaa kuangalia meneja da na mpaka kichwa kinashusha mpaka ubongo. Sasa siku naona da, ila sio poa, tutajua
Kwa hiyo umeshindwa kumwachia hata mkali pale.
meneja swala tunaondoka, mbona yani haiwazi meneja.
Sema unafeli familia, vitu vya kazi inabidi viwe mapema viwe vinarejea nyumbani
Ila sio swala.
kabisa.
Meneja unagubu sana.
Hamna, sometime inabidi tu tunamwambia ukweli ili vitu viende uhakika kabisa.
Au vipi?
Hapo
Sema unajua nini wanangu? Kumuona huyo mboi kila siku anakunywa kwenye maji, mavi yanaondoka. Kama vipi michongo mingine nipatie gemini nimalize.
Ila sikia Chalito mwanangu. Ila maisha hapa kijijini, yaani hata sielewi mwanangu. Mbona ile zangu gaibuni huko nikauze sheshe.
kweli familia, yaani akili zako kama zangu mwanangu, mimi mwenyewe nawaza mbele tu. Hapa kijijini watu wanapenda kufuatia sana maisha ya watu.
Au vipi?
Wa familia, umeliona toto lile kama limeshushwa vile
Oya. Sikia. Ngoja nikamalize.
hapo familia.
Oa mwanetu, kuwa makini, hiki kijiji hatari, kina mijini.
Mrembo. Samahani mara moja.
Bila samani.
Ah, samahani mrembo.
Bila samani.
Ah, samahani. Ningependa kufahamu unaitwa nani mtoto mzuri?
Oh. Naitwa Maya.
Wow, kuna jina zuri kama wewe mwenyewe. Na unaishi wapi?
Unataka upajue ninapoishi?
Aswa wewe nenda.
Natokea Dasiparinto.
Oh, Dasparinto? Dasparinto ndo wapi? Maana natamani kweli nikapaone.
Nisindikize kidogo.
Oh, kusindikizwa? Ah, hilo ondoa shaka.
Siri ya kijiji, siri ya kijiji, siri ya kijiji, siri ya kijiji.
Nakuona unaosha vyombo. Wanawake usafi. Vipi? Mbona hai hai? Nipe ubuyu shoga yangu. Maisa, si nimepita pale Mivoloshini.
Nimemkuta mama yake Neema na Junior wanazozana. Ikawaje? Yaani wanazozana kweli kweli. Kisha Junior ametoa mguu tu kuondoka, mama Neema kaichota ile nyama ya Junior. Kweli sio poa, kama movie vile. Namuona kaka Junior anavyoenda kugeuza kibao cha mbuzi, kila mtu anamkuna. Na wewe vipi hapa nyumbani kwenu? Mbona hata mguu ng'oi? Ningeenda Karuba mama wako mdogo naye mimi hata ngoma. Ungekuwa una akili ungeenda kusaidia mama yako kuosha vyombo au ungeenda kushika madaftari, sio kuja kupiga stori zisizokuwa na maana. Hivyo wewe unazozana hivi sura hapa, kuna mtu wa kusoma? Sema wewe kiazi nisimamie mmoja mwenyewe. Kama wewe umekataa kusoma, wenzako watasoma, sio wewe. Ulazimishi kusoma. Na usichokijua wapole hao kesho. Mama wako mdogo simpendi, anajishaue yani. Utakuwa nitakuwa hata sijimani. Haya, mimi naenda. Mama usafi, endelee.
Siri ya kijiji, siri ya kijiji, siri ya kijiji, siri.
Ehe, Sadida. Otea sasa. Mimi ni nani?
Prisia bwana.
Hapana Sadida, umekosea.
Aha, nishakujua wewe ni Jaki.
Oh, umekosea tena Sadida.
Sasa nani?
Kwa kuwa umekosea, nipe mji.
Aya, nenda Zanzibar.
Zanzibar. Hapo sawa, naenda. Surprise!
Nenda. Hivi mpaka nakuchafua. Hivi na wewe kweli?
Yes, of course, ni mimi.
Za chuo.
Nzuri tu huko, sijui wewe.
Yaani Nana, mimi sio kwema kabisa.
Sio kwema? Unamaanisha nini Sadida?
Yaani Nana, tangia uondoke, mimi sina amani kabisa.
Sadida, kwa nini ukose amani? Hebu niambie.
Jamani, msomi huyo.
Shikamoo mama.
Marahaba za Zanzibar.
Nzuri tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Asante mama. Sadida, tunaweza kuendelea na story.
Nana, tubadilishe tu mada. Tuachane na hayo, tukadisie siku nyingine. Wewe njoo hapa tukae unihadisie za Zanzibar. Na kwa jinsi umependeza.
Kama unataka hivyo tena. Haya, asante.